Juma Luzio Ndanda alipita kule Geita kwenye klabu ya Geita Gold. Leandre Willy Essomba Onana yapambana tena kama vizuri sana Juma Nyangi Gana mbali, bado ngoma na wao. Calvin Nation Naftal cheza na Nixon Moshi. Calvin Nation Naftal anaucheza mpira mzuri sana mbele huku sasa, nafasi lakini tayari ameshajenga kibanda mshambuliaji kinara kwa upande wa Mtibwa Sugar. Yuko pale Mateo Anton Simon, lakini pia akionekana Juma Luzio Ndanda kwenye eneo la kushambulia la Mtibwa Sugar, wakiotea mara tatu. Mtibwa anaonekana kuwa na uchu kweli kweli, lakini Simba hawajaotea hata mara moja. Fabrice Ngoma Chama chanja mpira mrefu mbele kule sasa, Onana, hey, kona. Wanakwenda kucheza mpira wa kona vijana wa Simba. Clatous Chota Chama ndio ambaye anakwenda kucheza mpira wa kona hivi sasa. Tuone kona hii itakwenda kuzaa nini. Clatous Chota Chama yuko nyuma ya mpira wa kona, imejazwa kona nzuri na anacheza uzuri sana Muhammad Makaka kwenda kufanya save ya maana kweli kweli, save ya viwango mno. Makaka Muhammad Chama huyu ndio mwamba kweli kweli ambaye aliongoza kwa assist kuliko mchezaji mwingine yoyote kwenye ligi kuu. Kona nyingine imewekwa ndani, anachezwa na kichwa na kwenda kuondosha ule mpira, lakini bado wanapambana Simba kwenye umiliki wa mpira, kijaribu kuondoka tena. Shomari Salum Kapombe Zimbwe Junior anachacha mali maridhawa kweli kweli, mpira mrefu moja kwa moja kwenye himaya ya mlinda mlango Mohamed Makaka alikwenda kuumeza ule mpira moja kwa moja. Nasir Kombo, nyota ambaye amepandishwa kutokea under 20 ya Mtibwa Sugar. Madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui, amefanyiwa madhambi ni mwamba Fabrice Luamba Ngoma. Chafondo Malong alisafiri angani kwenda kuucheza ule mpira na Kelvin Nashon Naftal, nyota wa zamani wa Geita Gold, nyota wa zamani pia wa Singida Big Stars, ambao alikwenda kuyafanya madhambi. Cheza uzuri kweli kweli, Kenneth Wilson Juma inaachwa kwa Sadio Kanouté, piga kofi maridadi kweli kweli, anakocheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior.